Mambo ni kala kala. Kala kala, wacha kuniara. Na nikiamua nilale hapa utafanya nini? Ama tufanye namna gani? Kwani nitakosa mahali ya kulala nikiamua nilale hapa? Si niko na mahali mingi ya kulala?
Safi kabisa mtazamaji, katika hali ya kushangaza sasa hivi kaunti ya Bungoma ambapo William Ruto pamoja na wafuasi wake katika serikali wameweza kukita kambi sasa hivi, Bungoma imeweza kushuhudia mvutano mkubwa na kelele, huku Rais William Ruto na viongozi wanaohusishwa na vuguvugu la Kenya Kwanza wakijikuta wakikabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wenyeji ambao hawakuridhika. Tukio hilo lilitokea wakati tukio lililoratibiwa lilichukua mkondo usiotarajiwa. Vyanzo vya habari viliripoti kuwa sehemu ya jamii ya Bungoma iliyokuwa ikimsikiza Ruto iliweza kuonyesha kutoridhishwa na sera za serikali na kusababisha kelele za papo hapo wakati wa ziara ya kiongozi William Ruto. Kutoridhika huko kulionekana kutokana na masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na changamoto za kiuchumi, usawa wa kijamii na barabara ambazo hazijamaliza kujengwa na madai ya kupuuzwa kwa maendeleo ya eneo hilo. Nikirejelea chapisho ambalo tuliweza kuliona kutokea Mutembei TV katika mtandao wa YouTube, iliweza kunukuliwa: In a surprising turn of events, Bungoma witnessed heightened tension as President Ruto and leaders affiliated with the Kenya Kwanza movement found themselves facing opposition from disgruntled locals.
Mambo ni kala kala. Kala kala, wacha kuniara. Na nikiamua nilale.
The incident unfolded when a scheduled event took an unexpected turn, leading to the forceful departure of the political figures. Sources on the ground reported that a vocal section of the Bungoma community expressed dissatisfaction with the government's policies, leading to a spontaneous protest during the leaders' visit. The discontentment appeared to stem from a range of issues, including economic challenges, social inequality, and alleged neglect of the region's development. Mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section. Kumbuka kulike video hii na ufurahie kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuletea. Hii ni Simulizi Media.